بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، katika darsa yetu ya fiqhi tukiwa tunaishi na kitabu Al-Fiqhu Al-Muyassaru fi Dhawi Al-Kitabi was-Sunnah, tulisimamia katika darsa ya mwisho iliyomalizika katika babul aniya, albabu thani fil aniyati, kuhusiana na vyombo. Tukazungumza walillahi alhamdu hukmu ya kutumia vyombo vya dhahabu na fedha. Kadhalika tukazungumzia hukumu ya chombo ambacho kimeunganishwa kwa fedha na dhahabu, na mwisho tulimalizia masala ya kutumia chombo cha kafiri. Na leo insha Allahu taala tunaondokea katika nukta inayosema almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne, at-taharatu fil aniyati almuttakhadhati min juludi almaitati. Hukmu ya kujitoharisha fil aniyati, katika chombo au vyombo, almuttakhadhati, vyombo ambavyo vimetengenezwa, min juludi almaitati, kutokana na ngozi za wanyama waliokufa wenyewe. Ni jambo ambalo linafahamika kwamba sheria yetu imekataza Muislamu kula mnyama aliyekufa mwenyewe, ni mzoga. Mwenyezi Mungu amesema katika aya tofauti tofauti, miongoni mwa aya hizo, hurrimat alaikumul maitatu, mumeharamishiwa kabisa kabisa kula mzoga. Mnyama akishakufa mwenyewe huyo ni haramu kuliwa. Pamoja na kwamba masokoni mwetu inafahamika waziwazi kabisa ya kwamba kuna maeneo hasa yanayouzwa vibudu, kwamba ng'ombe wako kishakufa usihuzunike wewe, pako pahala ambapo watu wanamnunua ng'ombe huyo. Na kwa vile watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwauzia Waislamu nyama hiyo, hali ya kuwa wanajua kwamba hilo jambo ni haramu. Maskini Waislamu bila kujua wanakwenda wananunua, wanakula, na hatimaye mara mtu yamezuka maradhi kadha wa kadha, kaumwa na hichi, kesho kaumwa na kile, kumbe kala nyama ambayo damu ya mnyama imeng'ang'ana ndani ya nyama ile. Maana hikma ya kumchinja mnyama ni kumwaga ile damu, bakteria ambao wamo katika damu wamwagike kwa wingi, watoke watoke watoke, mpaka ibakie damu kidogo katika baadhi baadhi ya nyama na baadhi baadhi ya mifupa. Hiyo mara nyingi huwa haidhuru, lakini damu kama damu Mwenyezi Mungu kaharamisha kwa hikma zake. Mna bakteria hatari katika damu. Sasa mnyama anapokufa mwenyewe, damu ile huwa inaganda mule mule ndani ya nyama ya yule mnyama. Hata akikatwa zile nyama zake huwa haimwagiki, haimiminiki. Anapokwenda mtu akala nyama ile, tahamaki, maradhi kadha wa kadha huwa yanaibuka tena hapo. Watu na wamuogope Mola wao tabaraka wa taala, wasilifanye tendo hili. Ama mtu kuchukua nyama ile kwenda kulishia wanyama, kulishia nani na nani, kama anafuga mifugo, hiyo masala mengine mbali. Lakini kwenda kumlisha mwanadamu mwenzake kitu anakijua hiki ni kibudu, dubwana limekufa lenyewe, hii ni hali moja ya hatari sana. Sasa katika sheria masala ya kula yako wazi kabisa, Mwenyezi Mungu kaharamisha. Je, mnyama yule anapokufa mwenyewe kisha watu wakaichukua ngozi yake, ng'ombe yule au mbuzi yule au ngamia yule, wakatengenezea kitu. Sisi tunazungumza katika hukumu ya vyombo, mathalan kimetengezwa kiroba, hayo zamani yalikuwepo sana hayo. Sasa hivi Alhamdulillah, tumetoka katika ulimwengu huo wa kutumia mangozi ngozi sana. Sasa hivi tupo katika mambo ya maendeleo, lakini hata hivyo bado ngozi zinatumika katika masala ya viatu, mikanda, vipochi na vinginevyo. Kwa hivyo tutajumlisha au tutajumuisha hukumu ya vitu hivyo vyote. Anasema at-taharatu fil ania, kujitoharishia mtu katika chombo, almuttakhadhati, kilichoundwa au kilichotengenezwa, min juludil maitati, kutokana na ngozi ya mzoga. Wanasema wanavyuoni, jildul maitati, ngozi ya mzoga, mnyama aliyekufa mwenyewe. Idha dubigha, pindi itakapodibaghiwa. Kudibaghiwa maana yake ni kusafishwa ngozi ile kwa muundo ambao wataalamu wanafahamu, tukifanya hivi na hivi na hivi ngozi hii itakuwa imekwisha safika. Inaitwa kudibaghi. Anasema idha dubigha, pindi itakapodibaghiwa, hilo ndo sharti hilo. Jaza istimaluhu, itajuzu kuitumia ngozi hiyo. Maana yake idha lam yudbagh, kama haikudibaghiwa, watu wakaichukua ngozi ile wakenda wakaitumia kabla ya kuidibaghi, kabla ya kuisafisha, kwa lugha nyepesi, lam yajuz istimaluhu, haitofaa kuitumia ngozi hiyo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli ya Mtume Mwenyezi Mungu aliposema ayyuma ihabin, ngozi yoyote ile. Neno hili ihabe ameliwekea namba 4 hapo, anasema al-ihabu. Ukisikia maana ya ihabu, aljildu qabla an yudbagha, ni ile ngozi ya mnyama kabla ya kudibaghiwa, inaitwa al-ihabu. Bimaana kama ishadibaghiwa ishasafishwa, lile jina la al-ihabu haiitwi tena. Al-ihabu ni ngozi ambayo haikusafishwa bado. Mtume akasema ayyuma ihabin, ngozi yoyote ile ya mnyama dubigha, itakapodibaghiwa, faqad tahura, kwa hakika hiyo imekwisha kusafika. Ngozi yoyote ile, ayyuma, yoyote ile, ihabin, ngozi ya mnyama kabla ya kudibaghiwa, idha dubigha, ikidibaghiwa, faqad tahura, hiyo kwa hakika tayari imekwisha kusafika. Waliannahu sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama, marra ala shatin maitatin, alipita siku moja kwa mbuzi ambaye alikuwa tayari amekwisha kufa. Yupo na maswahaba wake, wakapita pahala kuna mbuzi ashakufa mwenyewe. Wale walioko pale tayari wakawa wanamburuta mbuzi yule, wanakwenda kumtupa moja kwa moja. Nini tatizo? Wanasema tunafahamu katika sheria Mwenyezi Mungu mtukufu ameharamisha mnyama ambaye amekufa. Qul, Muhammad waambie, la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maita, kama ilivyokuja katika suratu Al-An'am. Muhammad waambie, mimi sijakuta fima uhiya ilayya, katika yale mambo ambayo ninafunuliwa wahi na Mwenyezi Mungu, muharraman, ikawa kitu hicho ni haram, ala ta'imin yat'amuhu, juu ya chakula anachokula mwanadamu. Cha kwanza cha haram nilichofunuliwa wahi na Mwenyezi Mungu, illa an yakuna maita, isipokuwa mnyama huyo atakapokuwa ni mzoga. Hii ikawa imeganda kwa masahaba kwenye vichwa vyao, mzoga haufai. Kwa hivyo mbuzi amekwisha kufa, watu wanamburuta wanakwenda kumtupa. Anasema marra ala shatin maitatin, alipita kwa mbuzi ambaye alikuwa tayari kashakufa mwenyewe. Faqala, Mtume kasema alipoiona ile situation sallallahu alayhi wasallama, hal la akhadhu ihabaha, je, kwa nini wasichukue ile ngozi yake wale? Fadabaghuhu, wakenda wakaidibaghi, yani wakaisafisha. Fantafauhu bih, wakanufaika nayo ngozi hiyo. Mtume anauliza swali ambalo liliwashangaza watu wengi pale. Katika baadhi ya riwaya wakamwambia, tutaona na hapa vile vile ametaja, faqalu, Wakasema masahaba baada ya kusikia maneno haya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, hal la akhadhu, je, kwa nini wasichukue ihabaha, ngozi yake mnyama yule, fadabaghuhu, ngozi hiyo wakenda wakaidibaghi. Hili ndo sharti la kisheria, ayuma ihabin dubigha, ngozi yoyote itakapodibaghiwa. Basi anasema faqalu, wakasema wale walioko pale, innaha maitatun ya Rasulallah, hakika huyu sisi tumemuona anakufa mwenyewe. Matat ala hatfi anfiha, amekufa huyu kwa kuzibika pua yake, manake hakuchinjwa, pua yenyewe imeziba pumzi. Na kwa maana hiyo Qur'ani imetukataza sisi kutumia mzoga. Hiyo ndo hoja yao wanamjengea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Innaha maitatun, hakika mnyama huyu ni mzoga. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa innama haruma akluha, kwa hakika si vinginevyo kilichoharamika ni kula mnyama huyu, sio kunufaika na vitu vingine kama mifupa yake na hiyo ngozi yake. Hivyo mtu anaweza kunufaika navyo ikiwa atavisafisha vizuri na akatumia katika matumizi ya kisheria vile anavyotaka. Anasema fa innama, kwa hakika si vinginevyo, haruma akluha, kilichoharamika ni kula mnyama yule. Anasema wa hadha, na jambo hili, fima, ni pale ambapo idha kanatil maitatu, pindi atakapokuwa huyo mzoga mwenyewe, mimma, ni katika wanyama ambao tahilluha dhakatu, inahalalika kumchinja, wa illa, na kama si hivyo, fala, basi pia haifai. Haya, hii sasa ni hukumu nyingine vile vile. Haya yote tuliyoyaona ya kwamba mnyama amekufa mwenyewe, Muislamu achukue ngozi ya mnyama yule amchune vizuri, akenda kuidibaghi, sheria imeruhusu, anaweza kutumia. Mtume aliuliza, hawa vipi? Mbona mbuzi mzima wanamchukua na kwenda kumtupa? Je, kwa nini wasingeichukua ngozi yake wakaidibaghi wakanufaika nayo? Hii inatosha kabisa kwamba hili jambo linakubalika kisheria. Sasa anasema wahadha, na jambo hili la kudibaghi ngozi ya mnyama aliyekufa mwenyewe ili ikubalike kutumika hiyo ngozi hata kama ishadibaghiwa, fima, ni katika mazingira ambayo idha kanatil maitatu, pindi atakapokuwa huyo mnyama mwenyewe aliyekufa huyo akiwa mimma ay min alladhi, ni katika wanyama ambao tahilluha dhakatu, katika uhai wake ilikuwa ni halali kumchinja tukala. Mbuzi ni halali kumchinja tukala, kondoo ni halali kumchinja tukala, na wengineo katika wanyama ambao ni halali kuchinja ukala. Huyo akifa mwenyewe unaweza kuchukua ngozi yake ukaidibaghi ukaendelea kunufaika nayo. Anasema wa illa, na kama si hivyo mnyama atakuwa kinyume cha hapo, fala, hilo jambo halitakubalika. Kwamba watu wamekuta mbwa amekufa, wakaona sasa Mtume kasema halla akhadhu ihabaha, kwa nini wasichukue ngozi yake? Fadabaghuhu, wakenda wakaidibaghi, fantafauhu bih, wakanufaika nayo. Nani ngozi ya nani hiyo? Hiyo ya mbwa hiyo. Umefahamu vibaya. Hiyo ngozi ya nani hiyo? Ngozi ya paka. Ngozi ya paka. Hapana. Ikiwa mnyama si katika wanyama ambao wanahalalika kuchinjwa, basi hapana. Anasema amma sha'ruha, ama kuhusiana na manyoya ya yule mnyama, fahuwa tahirun, hayo manyoya kisheria ni masafi kabisa, pamoja na kwamba wako baadhi ya wana wa vyuoni waliofika kusema hata manyoya ya mnyama yule yatakuwa ni najis, lakini ni kauli ambazo ziko kinyume kidogo na kanuni na usawa. Kauli ya sawa, manyoya ya mnyama yule aliyekufa ni masafi. Tukigusa hivi sio tena ndo mpaka akakoshe na nini, hapana. Wa amma sha'ruha, ama manyoya ya mnyama yule aliyekufa mwenyewe, fahuwa tahirun, hayo ni masafi. Ay yani sha'rul maitati, Manyoya ya mnyama aliyekufa mwenyewe, almubahati lakli, ambaye ni halali kuliwa, fi hali hayatihi, katika hali ya uhai wake. Ng'ombe, mbuzi na mwingineo kaanguka pale, basi sije kasemwa mzoga huo na mzoga ni mchafu, ni kashagusa akakoshe na hivi na hivi. Hapana, watu wasitiane uzito. Akigusa mtu ile manyoya ya mnyama yule, basi bado hakugusa kitu ambacho ni najis. Hii ndio kauli ya nguvu mbele ya wanavyuoni. Wa amma lahmu, ama kwa upande wa nyama, sasa ile nyama kama nyama, fa innahu najasun, wanavyuoni wingi wamepita kuiona kwamba nyama ile ni najis ya mnyama ambaye amekwisha kufa mwenyewe. Tuelewana vizuri? Mnyama ambaye amekwisha kufa mwenyewe, ngozi, manyoya ni vitu ambavyo ni visafi, lakini ile nyama yake watu wakiishika na ikabakia harufu katika mkono wa mtu, itabidi hapo ende akakoshe mpaka iondoke athari ile, kwa sababu ni najis. Sasa asema wa amma lahmu, ama kwa upande wa nyama, fa innahu najasun, kwa hakika ni najis. Wa muharramun akluhu, lakini vile vile isitoshe ni haramu kuila nyama hiyo. Kwanza yenyewe ni najis, lakini pia vile vile muharramun akluhu, ni haramu kuila nyama hiyo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema illa an yakuna maitatan. Aya hii mwanzoni imeanza ndio ile tuliyoisoma, qul, Muhammad waambie, la ajidu, mimi sijakuta hasa kabisa kabisa, fi ma uhiya ilayya, katika mambo ambayo nimefunuliwa wahi mimi na Mwenyezi Mungu, sijakuta, ala ta'imin yat'amuhu, juu ya chakula anachokula mwanadamu, sijakuta kabisa kabisa, illa an yakuna, ndo hapa inaanza hii aya walioileta wao, illa an yakuna maitatan, isipokuwa atakapokuwa au kitakapokuwa chakula hicho ni mzoga, mnyama amekufa mwenyewe, au dama masfuha, au damu yenye kumiminika, au lahma khinzirin, au nyama ya nguruwe, fa innahu rijsun, kwa hakika vitu hivyo vyote ni vichafu. Wanavyuoni kwa kupitia aya hii wakasema mnyama aliyekufa mwenyewe nyama yake itakuwa rijis, ni najis. Kadhalika damu ya mnyama yule yenye kumiminika, ile damu itakuwa ni rijis, uchafu. Kadhalika nyama ya nguruwe itakuwa ni rijis, itakuwa ni uchafu vile vile. Allah anasema fa innahu rijsun, kwa hakika vitu hivyo ni uchafu. Wayahsulu dabghu, na litapatikana jambo la kudibaghi, bitandhifi ladha, kwa kuusafisha ule udhia, walqadhar, na ule uchafu, alladhi, ambao kana fil jildi, ulikuwa katika ngozi. Anasema mtu asije akajisumbua akajipa tabu, kudibaghi we kudibaghi, kudibaghi ndo nini? Nitajua mie, nitaweza mie hivi. Tulia, hebu tulia, tulia. Kudibaghi ngozi ya mnyama ni jambo jepesi, wala watu wasitiane tabu mpaka ukaambiwa hili huwezi kufanya wewe mpaka nifanye mimi. Hayo mambo yalikuwepo huko zamani. Huko zamani watu wakitishwa mpaka wakiambiwa mke wake mtu kamaliza kujifungua ile anakoga 40, basi hawezi kukoga mwenyewe nyumbani mpaka aje mtu amkogeshe. Atoke shekhe huko na kata yake, alafu ndio astaghfirullah, astaghfirullah. Mwanamke kavaa kanga moja, amwagia maji na astaghfirullah nyingi kabisa. Khabith al-amal, astaghfirullah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. La haula wapi wewe? Umeelewa vizuri? Kisha anambariki baada ya kusha kumtoharisha, anambariki na mtu yuko radhi, mke wangu mimi kabarikiwa na shehe fulani, wewe wako wewe kabarikiwa na yule, yule hajafikia usharifu bado, wangu mie bwana kabarikiwa na sharifu. Ujinga wa watu ulikuwa hivyo huko nyuma, wanabarikiwa, anatakaswa, anasafishwa pale, anaambiwa haya sasa nenda. Ilifikia hivyo. Haya mambo hayako hivyo. Alhamdulillah, hivi sasa mambo yamebadilika, watu wamefahamishwa, jamaa, kukoga mtu unakoga hivi tu, watu wanakoga wenyewe. Lakini haya mpaka leo vijijini yapo huko, amini msiamini, mikoani huko, mabara huko yapo mpaka leo. Kuna mashehe makhabithi wasiostahiki kuitwa mashehe, wanakogesha wake za watu na wanaume hawana hata wivu tena. Anamhimiza mtu bwana, Usije ukaniaibisha huko tena ukajifanya una haya, shekhe anataka kukukogesha tena ukajifanya oh natetemeka, usije ukanikosesha baraka mimi katika ndoa yangu bwana wewe. Ewe yewe. Baraka tena. Haya. Basi mambo haya watu wasitiane uzito, wanasema wayahsulu dabghu, litapatikana litakubalika jambo la kudibaghi kwa njia nyepesi tu. Vipi inapatikana? Bitandhifi ladha, kwa kuusafisha ule udhia, walqadhar, na ule uchafu, alladhi, ambao kana fil jildi, ulikuwa katika ile ngozi. Ukiweza kuusafisha ukauondosha, alhamdulillah. Biwasitati mawadin, kwa kupitia vitu mbalimbali, tudhafu ila almai, vinavyoingizwa katika maji. Wasita, njia, kwa kupitia vitu mbalimbali vinavyoingizwa katika maji, kalmilhi, kwa mfano chumvi, wa ghairihi, na vinginevyo. Hata maji ya bahari watu waweza kudibaghia, likatiwa ngozi mule, likarowekwa, ukakatika ule udusi, alhamdulillah. Tuelewana vizuri? Wala mtu asije akakwambia haiwezekani, nipe kiasi kadhaa kadhaa nikudibaghie ngozi yako, ukatapeliwa bure. Nipe kiasi kadhaa kadhaa nikukoshee maiti wako, ukatapeliwa bure. Mambo mengine Waislamu sisi tumejiweka nyuma wenyewe kabisa kabisa, wala haikuwa na haja kabisa ya kwenda kumtafuta mtu wa kutusimamia sisi mambo ya mazishi yetu au mambo ya harusi, lakini ndo kwa sababu Waislamu hawasomi. Sasa mtu anakufa baba yake mwenyewe au mwanawe mwenyewe, kizungumkuti, tafrani, nifanye nini? Kenda kamtafuta shekh fulani, anaambia mimi nasimamia mazishi yako kwa 100,000 au 150,000. Ya Allah biha, twende. Nitafanyaje bwana, nataka nistiriwe ndugu yangu. Wakati jambo ambalo alikuwa anaweza kulifanya mwenyewe kwa dakika 20 25 akamaliza kumkosha ndugu yake Muislamu, na wakenda wakamzika, mpaka aitafute mtu fulani wa kuja kusimamia mazishi hayo. Haya mambo tunatakiwa Waislamu tupapie sana kusoma. Anasema kalmilh, kwa mfano chumvi inatiwa mule, wa ghairihi, na vitu vinginevyo, au binabati almaruf, au kwa kutumia mimea. Binabati almaruf, kwa kutumia mimea maarufu. Kalqaradh, kwa mfano mti mmoja huo unaitwa shajaratul qaradh, au al-ar'ar, au mti mwingine huo unaitwa al-ar'ar. Wenyewe wanaita katika lugha ya kitaalamu juniper tree, mreteni. Maarufu huu watumika sana katika miji kusafishia hiyo yani ngozi au kudibaghia, wanahwiha, magadi pia hutumika vile vile kudibaghia. Almuhim, hivi ni vitu na mfano wake vinavyotumika, yategemea na utaalamu wa watu na utaalamu wa mji. Wengine watumia maji ya bahari tu imetosha, wengine watumia hayo miti wanaidibaghi ile ngozi wanairoweka, wengine watumia hivi. Almuhim, lengo ni kukata ule udusi na kukata ule udhia ambao ulikuwemo katika ile ngozi, kisha baadaye ije ikiwa safi iendelee kutumika. Wanahwihima, na mfano wake. Asema wa amma ma la tahilluhu dhakatu, ama wale wanyama ambao, hapa tulikuwa tunazungumza wanyama ambao ni halali kumchinja, amekufa mwenyewe, unaweza kumchuna ngozi ukaidibaghi ukaitumia. Sasa tunageuza upande wa pili, mnyama ambaye si halali kumchinja ukamla, paka. Tuelewana vizuri? Ingawa wapo watu wanakula paka. Haya, wa amma ma, ama wale wanyama ambao la tahilluhu adhakat, si halali kumchinja ukamla, fa innahu la yathur, kwa hakika mnyama huyo hatohariki, hata ufanyeje, hata umdibaghi vipi wewe, ukatafute wataalamu wa nchi gani wakuja kuisafisha ngozi ya paka hiyo, kisheria haikubaliki. Wa ala hadha, asema na juu ya jambo hili, wa ala hadha, na juu ya kauli hii, fajildul hirra, ngozi ya paka, wa madunaha, na wale wanyama wengine walio chini ya paka, fil khilqa, katika umbile, vinyama vidogo vidogo vinavyokuja chini ya hapo, kama vipanya vinavyokuja chini vyote, la yathur, ngozi zao hazitohariki, bidabghi, kwa kudibaghi, walau kana, hata kama alikuwa fi hali lhayati, katika hali ya uhai wake, tahiran, alikuwa ni msafi. Paka tumesema katika darsa zilizopita, paka ni msafi, hata kama alikuwa ni msafi, lakini si halali kumla. Hicho ndo kidhibiti. Ikiwa si halali kuliwa mnyama huyu, basi atakapokufa Ngozi yake hata iwe vipi haiwezi kusafika na ikaendelea kutumika. Ngozi za wanyama ambao wanaruhusiwa kutumika ni ngozi za wanyama ambao ilikuwa ni halali kuliwa katika hali za uhai wao. Hiyo ndo kauli ya ufupi. Anasema wa amma ma la tahilluhu dhaka fa innahu la yathur, wa ala hadha fajildu lhirrati wa ma dunaha fi lkhilqa la yathur bidabghi, hazitosafika kwa kudibaghi, walau kana fi hali lhayati tahira, hata kama alikuwa katika hali ya uhai wake ni msafi. Kisha akamaliza kwa kusema wajildu ma yahrumu akluhu, na ngozi ya mnyama ambaye ni haramu kumla, walau kana tahiran, hata kama alikuwa ni tahir, fil hayati, katika uhai, fa innahu la yathuru bidabghi au bidibaghi, kwa hakika mnyama huyo hatotoharika kwa kudibaghi. Anasema wajildu ma yahrumu akluhu, na ngozi ya mnyama ambaye ni haramu kuliwa, walau kana tahiran, hata kama atakuwa ni msafi, fil hayati, katika uhai wake, fa innahu, kwa hakika mnyama huyo, la yatuhuru, hatotoharika, bidibaghi, kwa kudibaghi. Hebu tujalie kidogo tuzungumzie masala ya mbwa. Mbwa, pana ikhtilafu ya wanavyuoni juu ya usafi wake na uchafu wake. Uchafu wa mbwa ni nini? Je, uchafu wa mbwa ni mbwa kama mbwa au uchafu wa mbwa ni maji maji ya mbwa? Hapa ndo pana mzozo baina ya wanavyuoni. Wapo walioona mbwa ni mchafu, nadhani madhhabi ya Kishafi, mbwa ni mchafu. Wapo walioona mbwa ni msafi, msafi hasa madhhabi ya Malik, huna la kuambia kwenye mbwa. Tena hapa kama ningelikuwa sihofii kutaja hili jambo ningelitaja hapa, lakini nahofia watu watakuja kuanza kula mbwa huko mitaani. Hilo ndo nalolihofia. Mkaja mkanilisha mishkaki kisha mkaniambia ustadhi, unajua mishkaki ya nini hiyo? Ya nini? Ya mbwa. Hapana, nahofia kutaja haya masala, lakini kwenye fiqhi masala haya yapo. Katika madhhab ya Imam Malik huna hoja ya kuambia kuhusu mbwa. Sitaki kwenda huko, mbwa haliwi, tusimamie hapo. Tayib, almuhim, pana khilaf baina ya wanavyuoni kuhusu hilo. Kauli yenye nguvu mbele ya wanavyuoni kuhusu mbwa, mbwa ni msafi, ngozi yake, yani manyoya yake, hakadha pua yake pia ni safi, wanasema wanavyuoni, isipokuwa maji maji yanayotokana na mbwa. Maji maji yanayotokana na mbwa. Kuna baadhi ya kauli utazikuta za wanavyuoni, subhanallah, haya masala mengine mpaka nikiyataja naona kama nitakupasueni vichwa vyenu, lakini toshekeni na hivi ninavyokuambieni kwamba maji maji ya mbwa ni najis. Toshekeni na hivyo kwamba mbwa akikuramba au kakunusa ukabaini kwamba ilitoka maji maji kwenye pua yake, hapo ndio wanavyuoni wingi wanaona kwamba tayari pale pahala pamekwisha najisika na mtu atatakiwa kukosha vile inavyokoshwa najisi ya mbwa. Ama ikiwa kavu, wanasema wanavyuoni pua ile kavu au mwili wa mbwa ukakugusa mkavu, kwa maana ya mkavu, wanasema wanavyuoni kikavu kwa kikavu hakinajisi. Hii ni kauli, na ni kauli ya jumhur, ni kauli ya wanavyuoni wengi. Kikavu kwa kikavu hakinajisi. Ukihisi amekunusa, ameacha acha maji maji maji, ile pua ilikuwa na maji maji, hapo sasa pashanajisika, utakosha saba moja kwa mchanga, hata kama ni nguo, hata kama ni mwili. Na akikuramba au akikutafuna, bila shaka akikutafuna ataacha maji maji, waliyadhu billah, utaosha mara saba moja kwa mchanga. Lakini kunusanusa tu kawaida bila ya kuacha athari ya maji maji, hapo wanasema wanavyoni, na hii ndio kauli yenye nguvu kwamba sio najis. Walkhulasatu, na kwa ufupi, anna kulla hayawanin mata, hii ndo kanuni ya ufupi ya kushika. Kila mnyama atakayekufa, kulla hayawanin mata, kila mnyama aliyekufa, wa huwa, na mnyama huyo akawa ni katika wale wanyama ambao maakul, ni wenye kuliwa, allahmi, nyama zao. Mnyama yote amekufa mwenyewe, nyama yake inaliwa, ni halali kumla. Fa inna jildahu, kwa hakika ngozi yake, yutharu, Bidibaghi, inaweza kutoharishwa kwa kudibaghi. Hiyo ndo kauli ya ufupi. Wa kulla hayawanin mata, na kila mnyama atakayekufa, walaisa min maakuli lahmi, na ikawa hayumo katika wale wanaoliwa nyama zao, fa inna jildahu, kwa hakika ngozi yake, la yatuhuru bidibaghi, haitotoharika kwa kudibaghi, hata kama watu wataidibaghi kwa namna gani. Nadhani masala hii iko wazi. Na kwa kufungia sasa kwa ile nukta tunayosoma, kama kitatengenezwa chombo kwa ngozi ya mnyama, wanyama tutazingatia hali hii. Hii ngozi ya mnyama gani hii? Hii ngozi ni ngozi ya mbwa. Mbwa hiyo hatutumii chombo chake, hakifai. Sawa? Hii ngozi ya nani? Hii ya mbuzi. Taib. Mbuzi huyu alichinjwa au alikufa mwenyewe? Huyu alikufa mwenyewe. Taib. Kama alikufa mwenyewe, ilidibaghiwa haikudibaghiwa? Ilidibaghiwa. Kama imedibaghiwa yajuzu kutumika, kwa sababu kanuni inasema mnyama ambaye inaliwa nyama yake yajuzu, ikidibaghiwa ishasafika hiyo ngozi yake. Kama haikudibaghiwa, hata awe mnyama huyo kashushwa leo kutoka mbinguni kisha akafa, kama ngozi yake haikudibaghiwa hiyo ni chafu. Sharti idibaghiwe, isafishwe, kisha ndiyo watu waende kuitumika. Kwa hiyo chombo chochote hakitofaa kutumika, chombo cha ngozi, chombo cha ngozi chochote kile hakitofaa kutumika ikiwa tutakuwa na yakini kwamba hii ngozi haikufanyeje, haikudibaghiwa. Ama tukienda madukani kununua vyombo vyetu vya ngozi, mkanda, kiatu, sijui kipochi, sijui nini cha ngozi, si ndio? Hakuna haja tena kuanza kuuliza na kupekua, huyu kadibaghiwa, huyu hivi, huyu hiyo utakuwa unaanza kujipa tabu. Na ukimkuta mtu mhuni mhuni kidogo, anaweza kukujibu majawabu ukajuta kwa nini ukauliza. Na pengine kuanzia siku hiyo we usinunue tena vitu vya ngozi kwa jawabu aliyokupa yule, we usinunue tena. Maana kuna watu wengine wana midomo mepesi sana katika kuachia maneno. Kwa hivyo usiulize, wewe umefika pale unaweza nunua, huwezi acha. Ama kitu ambacho una yakini nacho kwamba hicho kijadibaghiwa, hapo usitumie. Lakini kitu cha kununua dukani na hivi na hivi, una imani naye kwa mazingira unayomuona, nunua. Umemkuta katika mazingira huyu haridhishi, mbona mazingira yake yako hivi, inawezekana, acha. Kinachokutia shaka fanya ambacho kikutia shaka.